Mgombea ubunge jimbo la Kigoma Mjini Cleyton Revocatus Chipando maarufu Baba Levo ameamua kuweka wazi sababu zaidi ya 5 za ni kwa nini anakwenda Dubai katika kipindi cha kampeni kinachoendelea, ikiwa ni hatua mojawapo kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29, 2025, jambo ambalo watu wengi hasa wapiga kura katika jimbo lake wamekuwa wakijiuliza na wakitamani kufahamu kuhusu mgombea wao wanayemtegemea na kumwamini zaidi. Hapa Baba Levo mwenyewe anafunguka.
Unajua, jimbo la Kigoma Mjini, moja kati ya sera zangu ambazo nazitangaza ni sera ya kwanza ni barabara. Napigania sana barabara ambazo kiuhalisia na uhakika 100% nitazipata kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo nilipewa na mama yangu, rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo moja. Lakini ndani ya ilani ile kuna barabara za mijini ambazo naamini barabara za Kigoma Mjini nitazitoa mle, na uzuri chama kimeshabariki kwamba tutapata barabara Kigoma Mjini. Lakini sera yangu ya pili ni masoko, namna ya kunyanyua hasa masoko ya jioni, na nimekuwa nikiliongelea hilo sana kwenye mikutano yangu ya hadhara kuhusiana na masoko ya jioni. Lakini kuna masoko mawili makubwa ambayo yamekuwa ni tatizo katika jimbo la Kigoma Mjini. Soko la kwanza ni soko la Kibirizi ambalo hapa ninavyoongea mimi na wewe, tangu nilivyolisema siku ile wakati tunakutana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari zimeshapelekwa pesa katika jimbo la Kigoma Mjini kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa kabisa pale Kibirizi. Maduka zaidi ya 200 yatajengwa, lakini pia kutakuwa na kituo cha polisi cha kisasa kabisa ambacho kitajengwa pale. Kwa hiyo Kibirizi mama amemaliza huo mchezo. Ndio maana mimi nasema namshangaa mtu yote ambaye anamuongelea vibaya mama yangu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anafanya kwa vitendo, hana mambo ya kublabla tupu. Soko la pili ambalo ni ndoto ya watu wa Kigoma Mjini ni soko la Ujiji. Soko la Ujiji ndilo ambalo linanipeleka mimi hapa sasa hivi Dubai. Soko la Ujiji wamepita wabunge wengi wameshindwa kulifufua. Kulikuwa na soko moja ambalo lilikuwa linafanya biashara kubwa sana kwa watu wa Ujiji, lakini kwa miaka mingi lile soko limekuwa halifanyi kazi na limekufa kabisa. Kwa tunataka kwenda kulifufua lile soko, ni moja kati ya sera zangu. Kwa nini nafanya haya kabla hata sijaapishwa? Ni kwa sababu nafasi yangu ya kushinda ubunge jimbo la Kigoma Mjini ni nafasi kubwa sana. Mpaka sasa hivi nadhani ni 75% mpaka 80% ya ushindi katika jimbo la Kigoma Mjini. Kwa hiyo naanza kuandaa maandalizi mapema ili yale ambayo nimeahidi niweze kuyatekeleza kwa wakati. Kwa hiyo Dubai kuna taasisi za Kiislamu ambazo ziko tayari kwa ajili ya kusapoti Waislamu wenzao. Mimi sipendi udini. Sipendi udini, lakini kama kuna lolote ambalo watu wa Kiislamu wanaweza kuwasapoti Waislamu wenzao, lakini jambo likawa ni la kijamii. Kwa mfano wanajenga hospitali, wanajenga soko. Ni vitu ambavyo ni vya kijamii. Wakristo watatibiwa, ukijenga soko watu wataenda kuemea wa kila dini. Kwa tunaleta hela Kigoma, ndio lengo letu ni kuhakikisha tunazileta pesa Kigoma. Kwa hiyo nakwenda kwa ajili ya kukutana na hizo taasisi kwa ajili ya kufanya presentation. Imekuwa ni ghafla kwa sababu ni mchongo umekuja ghafla ghafla, nikasema siachi. Ngoja nikajaribu bahati yangu kuona namna ya kuweza kufanya, lakini tumeweka mambo yote vizuri. Nilikuwa sina michoro, imebidi nichore michoro ya haraka haraka ambayo nitaweza kufanya nayo presentation, lakini wakishaleta hela tunajua huko baadaye tunaweza tukajua hata namna ya kuibadilisha, lakini cha msingi hela zije kwanza. Swala la tunajengaje itajulikana huko huko mbele. Kwa hiyo naenda kufanya presentation Dubai na nitakaa pale kwa siku 3. Baada ya siku 3 nitarudi Kigoma Mjini kwa ajili ya kuweza kuendelea na kampeni, kwa sababu tarehe 12 tuna mkutano mkubwa wa hadhara ambao utafanyika Buzebazeba. Ni mkutano ambao tumeupa jina la Kataa Dalali. Ni mkutano ambao tumeupa heshima kubwa kwa ajili ya watu wa Kigoma Mjini kuja kumuonyesha kwa vitendo kwamba dalali hana nafasi katika jimbo la Kigoma Mjini. Kwa hiyo tutafanyika pale Buzebazeba darajani, na kiuhalisia niko tayari kwa ajili ya hilo. Tuna maandalizi makubwa sana yanaenda kufanyika pale. Nani anapeperusha bendera ya CCM Kigoma? Ni Baba Levo. Kwa hiyo I'm going Dubai, naenda Dubai na watu wanasema Baba Levo utaongea nao lugha gani? Kwanza tutaongea nao Kiingereza, lakini pia Dubai kule tayari kuna watu ambao tumefanya nao mawasiliano ambao watanipokea, wao wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi kwao kuweza kuongea nao Kiarabu kwa sababu wale wanaongea Kiarabu zaidi.